Yes bana, karibu sana mwana michezo, tuweze kujuzana hapa kimichezo. Asante sana kwa wewe ambaye umekwisha subscribe. Kama bado huja subscribe, uweza hapo neno subscribe kisha weka alama ya kengele. Bana, mambo yamekuwa si mambo huko. AWESU AWESU sio mchezaji wa Simba tena kabisa. Japo tuliona amecheza Simba Day na alikuwa na wenzake huko Misri kwenye pre-season. Inakuwaje tena tunaambiwa sio mchezaji wa Simba? Sasa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji imeipa ushindi timu ya KMC juu ya sakata la kiungo wao mshambuliaji AWESU AWESU aliyejiunga na Simba Sports ya Tanzania bila kufuata utaratibu. Sasa nyota huyo ambaye ndani ya KMC alikuwa nahodha awali alitangazwa kama mchezaji wa Simba kuelekea msimu mpya wa 2024-25, jambo lililozua sitofahamu huku KMC wakidai Simba Sports Club wamemsajili nyota huyo bila kufuata taratibu. Sasa mwanasheria wa KMC Chief Said alisema AWESU bado ni mali ya klabu hiyo na kama Simba Sports Club wakimtaka warudi mezani kwa ajili ya mazungumzo wakiwa na kiasi cha shilingi milioni 200. Sasa naona Simba mambo akawa ndivyo sivyo. Sasa mambo naona yamebuma kabisa. Kwa KMC wamemtangaza tena kiungo wao, akasema welcome back, kwamba tayari amerudi nyumbani sasa. Unajua kitu inanishangaza. Sasa mtu mpaka anacheza mpira baadaye unakuja kusema sio mchezaji wako. Hii mambo inakuwaje hii? Na inaonekana mambo yalikuwa yameenda bulbul, lakini baadaye mambo yakawa ndivyo sivyo. Lakini AWESU AWESU kumbuka alikuwa na mkataba na KMC na ulikuwa na kipengele cha kuvunja, ila uhitaji wa makubaliano maalum, sababu maalum sio kuvunja tu mchezaji anapojisikia. Kwa hiyo AWESU AWESU yeye alivunja tu, yani kiolela tu alipojisikia. Kwa hiyo walihitaji mchezaji akae chini na timu wakubaliano, jambo ambalo halikufanyika licha ya AWESU AWESU kuweka kiwango cha fedha kwenye akaunti ya KMC. Hivyo klabu hiyo ya manispaa wakaendelea kutia ngumu, yani ubaya ubwela. Kumruhusu aende Simba alikataa, wakaeka yani ubaya ubwela, yani hakuna kwenda Simba. Japo tulimuona Simba Day amecheza. Hivi vilabu vyetu bana, noma na nusu. Kwa hiyo inavyoonekana kukaa vizuri, wakazungumza wenyewe, baadaye wakaja kukurupuka kuhusiana na hilo sakata la AWESU AWESU, na tulimuona ameonyesha good performance. Usiache ku subscribe.